Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel yetu ya PinkLion, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mie Miss Kidzee, nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Pinky, lakini ukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza kupata update zote, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Karibu sana nikuletea update inayohusiana na msanii wetu Diamond. Diamond kwa sasa hivi watu wanampiga, watu wanamrushia madongo sana, lakini siku zote bwana, mtu alojaliwa kalama kajaliwa. Wewe hata useme nini, lakini vitu Mwenyezi Mungu akishaamua kukufungulia basi ujue ya kwamba wewe huwezi kufunga mlango huo. Na bwana, kusema kweli, Diamond sasa hivi tunamuona ana enjoy katika gari lake, japokuwa gari hilo hilo ndo lile ambalo lilikuwa linasemwa sana na watu ya kwamba ni la mwaka 2016, mara mwingine anasema limenunuliwa kwa mtoto wa Bakhresa, mara wengine wanasema hivi. Mambo yalikuwa ni mengi sana, vitu vilikuwa vinazungumzwa vingi sana, lakini mwisho wa siku bwana, tunamuona Diamond sasa hivi ana enjoy katika gari lake kwa sababu ni jasho lake, liwe la 2016, liwe la 2021, liwe la 2000 na ngapi, lakini yeye ni jasho yake. Hivyo wale watu wanaoporoja poroja, wanaongea ongea, usiposhangaa wao kama wao hawana hata baiskeli, wanachojua ni maneno tu. Hivyo wewe kama wewe pia unatakiwa ujue ya kwamba unapoongea kitu wewe ongea tu, lakini mwenzako yake yanamuendea. Hivyo basi tusipende kudiscuss vitu vya watu, na mwisho wa siku wewe unamuongelea mtu na hali ya kuwa hata kumweza humwezi kifedha, humwezi kinini kinini, lakini wewe unajikuta unajiropokea, si kitu kizuri, unapoteza muda wako, na ndio vitu ambavyo vinaendelea. Mwisho wa siku tumeona Mwijaku amekuja kuongea, lakini sasa hivi kanyamaza. Haya, mwisho wa siku anaongea hivi, yani anajikuta anajiropokea ropokea tu, lakini mwisho wa siku Diamond ameamua kunyamaza, na mwisho wa siku anatuonyesha vitu vinavyoendelea katika life yake, ana enjoy pamoja na familia yake. Mambo yanayoendelea huko ni mambo moto moto. Anaonekana yupo katika gari lake, yupo na familia yake, yupo na Romy Jons, yupo na ndugu zake, wana enjoy katika gari lao. Haya, wale ambao walikuwa wanazungumza, nyie mna enjoy? Ndio kwanza hamjui leo hii mtakula wapi, hamjui leo hii mtafanya nini, lakini mwisho wa siku mnajikuta mnafuatilia maisha ya watu. Jamani, si kitu kizuri, si kitu kizuri hata kidogo. Gari hilo hilo lilokuwa linasemwa ya kwamba ni la mwaka 2015, wengine 2016, ni la mtoto wa Bakhresa, ni la nane, lakini leo hii mwenyewe ana enjoy nalo, lakini licha ya kuenjoy nalo yupo na familia yake pia wamefurahia kwa ndugu yao kupata kitu kama hicho. Lakini pia tumeona kuna baadhi ya mafansi wa Diamond ama team Diamond wameweza kuandika ya kwamba wameonesha viklipu hapa, wameonyesha kiklipu akimuonyesha Diamond yupo katika gari lake pamoja na familia yake, lakini wakaweza kuandika kwamba Diamond Platnumz, kisha kaandika Romy Jons, kisha kaandika back in town baby, afu kisha akaandika WCB, afu kisha wakaonyesha viklipu vya kucheka cheka na kufurahi, afu wakaonyesha na viklipu vya kuonyesha vimotomoto na vicaption vya kuonyesha vimotomoto na kwamba mambo ni fire. Mambo ni fire. Siku zote unaambiwa furaha ya mtu bwana huwezi kuizuia. Diamond watu wameongea, lakini mwisho wa siku tunamuona sasa hivi yeye kapuuza, ndio kwanza anaendelea na maisha yake, ndugu zake wanazidi kuenjoy, lakini nyie wambea wa Insta mko wapi? Sasa hivi mko wapi? Dondosha comment yako kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Kwa kitu ambacho Diamond anafurahia na watu wanazidi kunani kumpenda kama hivi, wengine wanadondosha wanaandika katika Insta zao na kumposti Diamond akiwa na familia yake. Wewe una maoni gani? Dondosha comment yako. Wale wambea wa Insta sasa hivi wako wapi? Mbona naona kimya jamani? Ongeeni na hili pia tulisikie. Lakini wanachotakiwa ni kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau ku turn on notification. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel yetu ya PinkLion, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe.
Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel yetu ya PinkLion, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Upo na mie Miss Kidzee, nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha Pinki, lakini ukumbuke ya kwamba ili uwe wa kwanza kupata update zote unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau ku turn on, nikimaanisha bofya alama ya kengele ambayo utaiona hapo katika simu yako. Karibu sana nikuletea update inayohusiana na msanii wetu Diamond. Diamond kwa sasa hivi watu wanampiga watu wanamrushia madongo sana, lakini siku zote bwana, mtu alojaliwa kalama kajaliwa. Wewe hata useme nini, lakini vitu Mwenyezi Mungu akishaamua kukufungulia basi ujue ya kwamba wewe huwezi kufunga mlango huo. Na bwana, kusema kweli, Diamond sasa hivi tunamuona ana enjoy katika gari lake, japokuwa gari hilo hilo ndo lile ambalo lilikuwa linasemwa sana na watu ya kwamba ni la mwaka 2016, mara mwingine anasema limenunuliwa kwa mtoto wa Bakhresa, mara wengine wanasema hivi. Mambo yalikuwa ni mengi sana, vitu vilikuwa vinazungumzwa vingi sana, lakini mwisho wa siku bwana, tunamuona Diamond sasa hivi ana enjoy katika gari lake kwa sababu ni jasho lake, liwe la 2016, liwe la 2021, liwe la 2000 na ngapi, lakini yeye ni jasho yake. Hivyo wale watu wanaoporoja poroja, wanaongea ongea, usiposhangaa wao kama wao hawana hata baiskeli, wanachojua ni maneno tu. Hivyo wewe kama wewe pia unatakiwa ujue ya kwamba unapoongea kitu wewe ongea tu, lakini mwenzako yake yanamuendea. Hivyo basi tusipende kudiscuss vitu vya watu, na mwisho wa siku wewe unamuongelea mtu na hali ya kuwa hata kumweza humwezi kifedha, humwezi kinini kinini, lakini wewe unajikuta unajiropokea, si kitu kizuri, unapoteza muda wako, na ndio vitu ambavyo vinaendelea. Mwisho wa siku tumeona Mwijaku amekuja kuongea, lakini sasa hivi kanyamaza. Haya, mwisho wa siku anaongea hivi, yani anajikuta anajiropokea ropokea tu, lakini mwisho wa siku Diamond ameamua kunyamaza, na mwisho wa siku anatuonyesha vitu vinavyoendelea katika life yake, ana enjoy pamoja na familia yake. Mambo yanayoendelea huko ni mambo moto moto, anaonekana yupo katika gari lake, yupo na familia yake, yupo na Romy Jons, yupo na ndugu zake, wana enjoy katika gari lao. Haya, wale ambao walikuwa wanazungumza, nyie mna enjoy? Ndo kwanza hamjui leo hii mtakula wapi, hamjui leo hii mtafanya nini, lakini mwisho wa siku mnajikuta mnafuatilia maisha ya watu. Jamani, si kitu kizuri, si kitu kizuri hata kidogo. Gari hilo hilo lilokuwa linasemwa ya kwamba ni la mwaka 2015, wengine 2016, ni la mtoto wa Bakhresa, ni la nani, lakini leo hii mwenyewe ana enjoy nalo, lakini licha ya kuenjoy nalo yupo na familia yake pia wamefurahia kwa ndugu yao kupata kitu kama hicho. Lakini pia tumeona kuna baadhi ya mafansi wa Diamond ama team Diamond wameweza kuandika ya kwamba wameonyesha vikripu hapa, wameonyesha kikripu akimuonyesha Diamond yupo katika gari lake pamoja na familia yake, lakini wakaweza kuandika kwamba Diamond Platnumz, kisha kaandika Romy Jons, kisha kaandika back in town baby, afu kisha akaandika WCB, afu kisha wakaonyesha vikripu vya kucheka cheka na kufurahi, afu wakaonyesha na vikripu vya kuonyesha vimotomoto na vicaption vya kuonyesha vimotomoto, yani kwamba mambo ni fire. Mambo ni fire. Siku zote unaambiwa furaha ya mtu bwana huwezi kuizuia. Diamond watu wameongea, lakini mwisho wa siku tunamuona sasa hivi yeye kapuuza, ndio kwanza anaendelea na maisha yake, ndugu zake wanazidi kuenjoy, lakini nyie wambea wa Insta mko wapi? Sasa hivi mko wapi? Dondosha comment yako kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Kwa kitu ambacho Diamond anafurahia na watu wanazidi kunani kumpenda kama hivi, wengine wanadondosha wanaandika katika Insta zao na kumposti Diamond akiwa na familia yake. Wewe una